Walimu hoye, walimu hai, nipungie mkono tafadhali. Asante sana. Mimi najulikana kama Barongo Obadiah. Mimi ni mbunge wa constituency moja kutoka Kisii, inajulikana kama Bomachoge Borabu. Bomachoge Borabu ni rural constituency, sio kama Babu Owino ambaye anawakilisha an urban constituency. Nataka kusema asante sana ndugu Sifuna kwa ajili ya kutukaribisha hapa. Katikati yetu hapa niko na marafiki wengi ambao nawajua. The most notable one ni Isaac Masenge. Isaac Masenge hails from Bomachoge Borabu. Na ni mtu ambaye amefanya uongozi wa walimu siku nyingi, na pamoja na nyinyi tunawatakia, najua mko na elections na mnatafuta watu wengi, mnatafuta elections, tunatakia kila la heri. Sasa mimi ningependa kuwajulisha kwamba nilienda primary school, nilisoma shule inaitwa Migori Primary School. Alafu nikakuja high school nikasoma shule inaitwa Kanga High School. Alafu nikaja nikaingia University of Nairobi, na hapo katikati nilifanya detours Strathmore na pamoja na JKUAT. So kwa hivyo kwa niaba yangu mwenyewe na walimu hao wote ambao walinimold kukuja kuwa mheshimiwa leo, tafadhali wapigie makofi. Not only those teachers that played a key role in making me who I am today, ningependa na nyinyi walimu mujipigie makofi for the contribution that you continue to make to the livelihood of our country. Now, ukiangalia hapa Mheshimiwa Sifuna, kuna mpangilio, hapana mpangilio? Kuna mpangilio, sio? Ukiangalia hapa, kila mtu atakayetoka hapa atapata shilingi 10,000 kila mmoja, ama mtatoka tu kwa hiari yenu na mapenzi ambayo mko nayo kwa roho mwende naye nyumbani? So you can see clearly that to make something beautiful in this country, you don't need to spend hundreds of millions of shillings. All you need to do is to entrust the teachers to do what they are very good at doing. Sasa bila kwenda kwa shida ambazo walimu wamekumbwa nazo na ambazo nafikiri kwamba nyinyi kama nguzo na kioo cha jamii mtayazingatia. Na waomba walimu, sisi wa Kenya ni watu ambao tunajulikana kwa kusahau haraka. Na nyinyi jinsi ambavyo mnasaidianga wanafunzi kurevise katika shule, ikikuja kufika 2027 musaidie wa Kenya wa revise namna ya kuhakikisha kwamba tunabadilisha uongozi wa nchi. Kwa hayo mengi ama machache, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.